Na madalali wakaiba mihogo kwenye vipolo, kachomoa polo hili, kachomoa polo hili, na nazi katoa 10, 20, 30. Si haki yake, kashachomoa kule na huko anayafanya mengine. Toa 15, toa 20, toa nikubarikie, nani nimpe? Mmoja anasema mie nipe. Hapana, 21 yule kule. Jamaa, na hii kumkwepa mwenzio kitu hakijamshinda ni haramu. Macho kimshinde mwenzio. Sasa kama ingelikuwa udalali unapatikana katika taratibu nzuri, 10, 20, haya wewe ngapi? 20. Umechukua? Umechukua. Imekushinda? Nani 20 atachukua mwingine? Kakitizama pengine binadamu kakitizama hajakipenda, kwa 20 mimi bora basi nilikubali 20, lakini bora basi. Nani mwingine yuko 20? Sio utie 21. Allah. Ndio unapoambiwa kwamba mwenzio kashakwenda kuposa, sio wende katoa ngapi? 200,000. Hana pesa huyo, mimi natoa 500,000 na nyumba nitampa. Sasa wewe ndio ujione kigogo, wewe umefanya dhulma, umemdhulumu ndugu yako kwa sababu hajamaliza mahitaji yake. Ilikuwa mpaka kamaliza pumzi yake, basi halafu ndo unaingia. Basi akiuza samaki dalali huchomoa samaki wawili watatu akapeleka nyumbani kwake, halafu anasema nina matoto manunda. Ndiyo, si wale uliochangia kuchomoa samaki. Watoto wanunda anapewa ustadhi na shekhe, ujeshindwa kupewa wewe dalali unachomoa mihogo ya watu. Na ndo watu wanajitahidi, lakini kuna wengine wanaopewa kwa mitihani, kuna wengine wanaopewa kwa sababu ya machumo ya matendo yao. Nabiullahi Nuh alayhi salam kapewa watoto nunda na mkewe nunda, na Nabiullahi Luti alayhi salam wamekumbana na manunda hawa. Lakini je, kwa sababu ya walioyachuma? Hapana, wao walipewa kwamba kwa mtihani. Lakini sisi tukipewa twapigwa bakora, mitoto haisikii kwa kuchomoa chomoa. Una mtoto Mungu hakuachii, japo mshipa maji atakupa. Nalo sugu hilo. Kila wakati limo kwenye shuka, unalipeleka huku, unalibembeleza, unakwenda huku. Si usugu mdogo huu. Mwisho unapiga gharama za kuupasua. Halafu gharama zenyewe zinakujia, sijui kama utapona. Huku ushapata hizo gharama, niende nsende, sijui kama nitapona, nitatoka safari hii. Bora basi bwana. Mume wangu, namna mwanamke akwambia mume wangu vipi? Unaona umeinama, napanga mashauri tu kidogo. Unapanga mashauri gani? Unajua tena unaganda hivi. Kwani hizo pesa za kwenda hospitali hujazipata? Nishapata, lakini nini tena twende? Mke wangu huenda nikaondoka mie. Si mchezo. Mwenyezi Mungu anakutia hofu.